Ukaja ukatuachia kuna wimbo unaitwa Raha na B2K. Hivi swala lile la B2K lilikuwaje? Ule wimbo wa Raha mbona ulipotelea potelea juu kwa juu? Na Shiva ameniuliza hilo swali kuna muda akaniambia, "Wewe hii ngoma mbona si ndio?"
Yes. Yaani mbona kama imesha juu juu hivi? Nini kilitokea?
Mi sipendi sana kuzungumzia hayo kwa sababu yalishapita.
Ndio tunayataka hayo.
Tulikuwa hatukuwa vizuri, lakini sasa hivi tuko vizuri.
Mlikuwa saizi?
Hatukuwa vizuri, ila sasa hivi tuko vizuri.
Sasa hivi mko sawa na nani?
Na B2K.
Na B2K.
Yeah.
Kwani ulikuwa chini ya lebo yake?
Hapana, sijai kuwa chini ya lebo ya B2K.
Ulifanya naye tu kazi? Okay.
Wimbo wa Raha ni wimbo mzuri sana ule, lakini hawakuwahi hata kwenye akaunti yako Sami ya YouTube sijaona umeupload ile nyimbo. Why? Kwani ile nyimbo ilikuwa chini ya nani?
Nyimbo ilikuwa yangu, tulishirikiana mimi na yeye. Kwa ilivyotokea kupishana kwa mimi na yeye, nyimbo ikafutwa. Ikafutwa huko ambako tulikuwa tumeposti. Mimi ni posti na yeye alikuwa mposti, ukafuta. Lakini mimi sidhani kama sasa hivi ni vizuri sana kuzungumzia haya mambo kwa sababu yameshapita.
Amna, amna. Sasa Sami, wewe watu walikuwa wanatamani, unajua tunayokuuliza ni maswali ya watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza. Kwa hiyo leo walivyotegemea utakuwepo hapa, kwa hiyo hawatategemea kuona tena Sami unatuambia kwamba kitu fulani labda tukiache. Kumbe mlipishana. Lakini kuna mtu alikuwa ameiupload naye ni msanii anaitwa nani ambaye alikuwa ameiupload kwenye channel yake yeye.
Kupishana kupo.
Ina maana wewe uliifuta, B2K pia naye aliifuta.
Aliifuta.
Kuna msanii anaitwa Chidi. Shidi eh?
Chidianta yeye.
Chidianta. Chidianta ipo kwenye akaunti yake anaimiliki. Ina maana yeye alihusiana vipi sasa na wimbo wenu?
Yeye alisikitika kwa nini tumefuta, akaniambia yeye ataipandisha yeye, mimi nikamwambia ni wewe tu, kwa yeye akaamua yeye binafsi.
Ili kuharibia kitu chochote kuona mtu amefuta kazi ambayo umefanya naye? Au ilikusumbua kwa namna gani?
Haikunisumbua chochote.
Sasa
Haikusumbua. Hamna kitu ulipoteza hapo?
Akipo.
Okay.
mlipi kikubwa labda nini, labda mimi hicho ndio nataka nijue. Labda mlipishana labda kwenye production mlikubaliana kwamba mtalipana, si ndio eh? Au mlikubaliana kwamba bwana hii nyimbo itakuwa kwa mfumo huu na huu, mlipishana nini hapa?
Mambo tu ya kawaida tulipishana, lakini mimi sipendi kuyazungumzia kwa sababu yameshapita.
Sasa si utuambie.
Amna, ni mambo tu ya kawaida tu, sisi kama binadamu kupishana kupo. Kwa kila mmoja alivyopata hasira kutokana na kupishana akafuta.
Ha.
Kila mmoja akaingia kufanya maamuzi. Tulivyokuja kukaa sawa, kila mtu alishafanya maamuzi, ishafutwa. Kwa basi.
Mko sawa saizi na B2K umesema?
Tuko sawa.
Una mpango wote wa kufanya naye kazi tena? Sio kweli? Hautaki?
Hapana.
Haitakuja kutokea.
Baada ya raha.
Hapana.
Aha.
Unajua kwa sasa hivi mimi nimekuja, yaani nyimbo ambazo nataka kuziachia
Hayupo kwenye mfumo wako.
ni za aina nyingine pia, afu najua hawezi kuziimba hizo nyimbo.
Okay.
Kwa mimi na hatuwezi
Hamwezi kufanya kolabo.
Swali kuna kitu
kwa sasa hivi hatuwezi.
Iko hivyo.
labda ije itokee mbele huko. Aya, mtaani neno pekee ambalo watu walikuwa wanalizungumza na wanatamani kujua leo hii, nilikuwa napita pita humu kwenye Instagram yangu, swali pekee baada ya wewe kuolewa, wanasema mziki umekufa. Sammy Diva sio tena msanii. Sammy Diva kaacha mziki.
Sio kweli. Hayo ni maneno ambayo watu wanayazungumza, sio kweli. Mimi siwezi kuacha mziki kwa sababu unajua kuna wengine wakaniambia nasikia umezuiliwa kuimba mziki. Mimi mume wangu hawezi kunizuia kwa sababu na yeye mwenyewe anafanya kazi za sanaa. Mimi sijaacha mziki, ila tu ninataka kubadilisha.
Unataka kubadilisha?
Yaani mimi sijaacha mziki.
Unataka ubadilishe. Ndio tuambie hapo unataka ubadilishe nini sasa?
Nina nyimbo yangu ambayo nategemea kuiachia wiki hili la Jumatatu. Nataka kuimba nyimbo ya dini.
Oh.
Oh, wow.
Unaimba dini?
Nataka kuimba dini ya. Kuna nyimbo ambayo
Ni umeimba tu au ndo unataka uhamie huko mazima?
nimeimba iko studio, kwa nataka niachie nyimbo ya dini.
Okay. Haimaanishi kwamba sasa hivi Sammy Diva ameachana na nyimbo za dunia Anaimba nyimbo za dini. Ni aina gani ya mziki? Sawa, za dini ni Kiislamu, Kikristo?
Ni za Kikristo.
Ah, ni za Kikristo. Okay. Kwa nini umeamua kuimba nyimbo hiyo ya dini? Kuna mapito yote ambayo umepitia hapa? Maana unajua siku hizi mpaka mtu aimbe dini.
Mpaka mtu, inakuwaga sio rahisi.
Nandy naye alikuwa na pigo lake akaimba nyimbo ya dini.
Unajua kwanza kuna mwanadamu ambaye huwa hapitii mapito.
Okay.
Mapito kila mmoja huwa anapitia. Kwa unavyokuwa unafanya mziki, mimi nafikiri ni vizuri yani kuja kitofauti tofauti.
Kuswitch.
Ehe.